Waziri wa mambo ya kigeni wa Ujerumani ameirai China kusaidia kumaliza vita nchini Ukraine. Mazungumzo kati ya Saudi Arabia na waasi wa Houthi yamekamilika kwa makubaliano ya kubadilishana wafungwa. Na Marekani imemtia nguvuni mshukiwa wa uvujishaji wa nyaraka za siri. Habari kamili. Beijing. Waziri wa mambo ya kigeni wa Ujerumani Annalena Baerbock anaitembelea China ameitolea mwito serikali mjini Beijing kusaidia kumaliza vita vinavyoendelea nchini Ukraine, akisema hakuna taifa lenye ushawishi kwa Urusi kuishinda China. Mwanadiplomasia huyu wa Ujerumani ametoa matamshi hayo baada ya kukutana na mwenzake wa China Qin Gang, ambapo wamejadili pamoja na mambo mengine swala la haki za binadamu na kutanuka kwa mvutano juu ya kisiwa cha Taiwan. Ama kuhusu dhima ya China katika kukomesha vita nchini Ukraine, Bibi Baerbock amesema,
Daher werbe ich auf dieser Reise
Ninatumia ziara yangu pia kuirai China kama mjumbe wa kudumu wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kupigania amani ulimwenguni na kusaidia kuhakikisha kwamba vita vya kutisha vya Urusi vinafikia mwisho.
endlich gerecht beendet wird.
Katika miezi ya karibuni, China imechukua jukumu la kutaka kuwa mpatanishi wa mzozo wa Ukraine, lakini mataifa ya Magharibi yana mashaka na dhamira ya Beijing iliyo mshirika mkubwa wa Moscow. Washington. Vyombo vya usalama nchini Marekani vimemkamata kijana mwenye umri wa miaka 21 anayeshukiwa kwa uvujishaji mkubwa wa nyaraka nyingi za siri ikiwemo kuhusu vita vinavyoendelea nchini Ukraine. Mshukiwa huyo aliyetambulishwa kwa majina ya Jack Teixeira ni mfanyakazi wa kamandi ya kikosi cha ulinzi wa anga ya Marekani na mtaalamu wa fani ya teknolojia. Tukio la kukamatwa kwake lilirushwa moja kwa moja na televisheni nchini Marekani baada ya wiki nzima ya uchunguzi juu ya uvujishaji wa nyaraka za kijasusi ambao ndio mkubwa zaidi tangu ule uliofanywa na Edward Snowden mwaka 2013. Duru kutoka nchini humo zinasema mtuhumiwa huyo huenda atapandishwa kizimbani hii leo huko Massachusetts kujibu tuhuma zinazomkabili.